Kavu waliovalia kivita watapita mbele kwa mwendo wa mchaka mchaka na kutoa heshima. Vikundi hivi maalum vitakuwa vimebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali vyenye uzito takriban kilogramu 30. Vifaa hivyo hutumika wanapokuwa katika majukumu yao ya ulinzi wakati wa amani na wakati wa vita. Na leo hii wamevaa hivi ikiwa ni sehemu ya majukumu yao ya ulinzi na kwa kuyaenzi maadhimisho haya ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini kabla vikundi hivi havijapita, Mheshimiwa Rais, vitapita askari wawili ambao jukumu lao litakuwa ni kusafisha njia, kuhakikisha kwamba njia itakayopita vikundi hivi iko salama. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaombwa uwapokee.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, hivi sasa ni maonesho ya kijeshi kama ulivyoona makamanda wawili pale wanapita hawa hapo wakiwa na zana za kazi.
Zana za kivita hizo naweza kusema hivyo. Na kama tunavyowashuhudia katika onyesho hili ni wapo hapa makamanda makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nafikiri tusikilize maelezo yakitolewa.
Asante.
Sawa, hawa ni askari wapo askari wa majini, lakini pia wapo wale askari maalum kabisa wa miguu, na kama wanavyoshuhudia pale kwa kweli wakiwa wakakamavu, wamebeba silaha ambazo za kivita, naweza kusema wako tayari kwa ajili ya mapambano, na mabegi ambayo wamebeba mgongoni, mabegi haya yanatajwa kuwa na uzito wa kilo 30.
Kwa hiyo na ndani ya hilo begi kuna
Kwenye hayo mabegi kuna vifaa mbalimbali ambavyo wanaweza wakakabiliana navyo wanapokuwa katika shughuli zao za kijeshi, kwa maana kwamba wanapokuwa katika kwa maana kwamba vita ama katika mapigano. Humu kuna kila aina ya vifaa ambavyo vinatakiwa kuwemo katika mapigano, Vile muhimu kabisa.
vile vifaa muhimu. Na hao ni askari maalum na wanapatiwa mafunzo maalum kutokana na majukumu yao ambayo wanayafanya. Wanakagua, wanatenga. Baadaye tutaona onyesho jingine zinafuata pamoja nawe mtazamaji.
Mm.
Mheshimiwa Rais, hiki ni kikundi maalum cha wanamaji.
Ni kikundi maalum cha wanamaji hivyo kama kinavyoonekana, na hapa anatoa heshima kwa mgeni rasmi.
Na wamevaa miwani maalum kwa ajili ya maji. Bila shaka ni kama ni wanamaji katika shughuli zao, moja ya kuingia ama kuzamia chini ya bahari ni ukiwa majini, ni hilo swala haliepukiki, na wamevaa miwani maalum kwa ajili ya kuogelea.
Na hawa hapa naona ni askari watatu, nao wamebeba vifaa mbalimbali na maalum, na ni miongoni mwa hawa askari wa majini bila shaka.
Na ukiona wamebeba bendera lakini vile vile kuna katika mabegi yao waliobeba kuna vifaa mbalimbali kama unavyoona, kuna mitungi mpaka ya gesi.
Ndio hawa askari wa majini, ni miongoni mwao.
Na baadhi ya vifaa vinginevyo.
Kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nchi kavu.
Haya, hawa ni askari wa nchi kavu hawa.
Aha, wa nchi kavu.
Ni kikundi maalum hichi nacho pia. Na kama nilivyosema, unaona silaha za kivita hizi, silaha zenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mashambulio.
Kwa hiyo na muda wowote hapo wanaweza wakakabiliana na adui.
Ni kweli.
Kesi yote inayotokea basi wanaweza wakakabiliana nayo.
Tuna kila Sababu ya kujivunia Tanzania kutokana na majeshi yetu yalivyokuwa na uwezo mkubwa hasa katika mapambano.
Kabisa Hamisi, na wako wakakamavu, wanaonekana wako vizuri kabisa kwa lile jambo lolote ambalo litaweza kuwakabili, wako tayari na wanapewa mafunzo maalum kuweza kukabiliana na vikwazo mbalimbali pindi vinapotokezea nchini.
Unamwona alivyobeba mzigo mkubwa hapo kifuani na hata katika mgongo wake. Kuna kamba pale zipo, kuna minyororo pale umefungwa.
Mimi na wewe Hamisi na Fatuma sidhani kama tunaweza tukabeba mizigo ile kwa pamoja.
Tukifanya mazoezi au Wanajeshi.
Tunaweza? Tunaweza. Sawa kabisa.
Na wana uwezo wa kuweza kustahimili hawa kwa siku 14 katika uwanja wa medani wa vita. Kutokana na hivyo walivyo, wanaweza wakahimili mapambano kwa siku 14. Kwa hiyo wamekamilika, wana
Na unamwona jinsi gani wanavyotembea.
Na mpaka vyakula vimo katika mabegi yao wamehifadhi. Kwa hiyo ni kuona namna ambavyo majeshi yetu yamekamilika na yako tayari kwa mapambano ama kwa kwenda kulinda amani popote pale duniani.
Ndio. Haya ni maonyesho haya ya kijeshi, na bila shaka kwa mujibu wa ratiba.